Wa Muhimbili.
Exactly.
Yes, uko mwaka wa ngapi?
Muhimbili. Niko mwaka wa pili pursuing environmental health science.
Okay, unasomea mambo ya mazingira. Kwa watu ambao hawajamsikia vizuri, na hili swala la mifuko ya plastiki wewe limekugusa zaidi kwa sababu unasomea mambo ya mazingira au limekugusa kama tu mwananchi wa kawaida?
Kwanza swala hili la plastiki limenigusa kwa sababu ni kitu ambacho nakisomea, kwa hiyo ni kitu ambacho nina passion nacho. Kwa sababu napenda mazingira yawe safi wakati wote, and so ni kitu ambacho ninapenda kufanya. Kwa hiyo I mean, utekelezaji wa hii sheria mpya ya kukataza mifuko ya plastiki ni kitu ambacho nimefurahia kwa kweli. Kwa hiyo ningependa kuomba jamii kwa ujumla tuweze kulichukua hili swala kama letu sote, na kwa sababu tunajua kwamba athari ni nyingi sana kwa mifuko ya plastiki, na pia kuna njia nyingine zaidi ya kutumia badala ya kutumia mifuko ya plastiki. Kwa hiyo niko hapa kuelimisha jamii ili kuhakikisha kwamba mifuko hii tunaiacha kuitumia na tunatumia njia mbadala ambazo zitatunza mazingira yetu.
Okay. Good.
Okay. Mtu mwingine atakuwa anajatua tu plastiki plastiki, lakini kwa maana halisi atakuwa hajui nini maana ya plastiki.
Okay.
Tuambie plastiki ni nini?
Plastic ni material ambayo imetengenezwa kwa tunaitaga polymers. Polymers ni muunganiko wa monomers. Niingie kisayansi zaidi.
Unaenda ki technical
Exactly. Lakini nikizungumzia plastic ni inatengenezwa na material ambayo haiwezi ikawa degradable. Nikimaanisha kwamba haiwezi ikaoza. Kwa hiyo na tukiangalia kwamba sayansi zinaonyesha kwamba katika kila dakika moja kuna utengenezaji zaidi ya mifuko 1000 ya plastiki. Na pia tafiti dunia nzima.
duniani. Eh.
Na tafiti zinaonyesha kwamba kwa ajili ya athari ambazo zimeonekana kwa ajili ya plastiki, ikifika mwaka 2050 kutakuwa kuna plastiki nyingi zaidi kuliko hata wanyama. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tujue kabisa kwamba inabidi tuache sasa hivi ili tuweze kupunguza na kuminimize zile athari ambazo zinaweza zikatokea mbeleni kwa vizazi vijavyo.
Okay.
Exactly.
Frida, wewe ni mtaalamu wa sayansi ya afya ya mazingira. Athari za mifuko au vifungashio vya plastiki hizi ambazo tunaenda kuzitokomeza ni zipi?
Okay, athari ziko nyingi sana, lakini ya kwanza kabisa plastiki kwanza inaweza ikasababisha degradation ya mazingira yetu, nikimaanisha kwamba biodiversity of animals, ambako distinction of animals, yani kwamba wanyama wengi wanakuwa wanapotea. Kwa mfano mifuko mingi ya plastiki, unajua kuna nchi nyingi zinatumia mifuko ya plastiki, lakini ni jinsi ambavyo mnaiteketeza hiyo mifuko au jinsi ambavyo mnai dispose hiyo mifuko. Kwa mfano nchi kama Singapore inatumia mifuko ya plastiki katika kufanya nini? Katika kutengeneza energy. Lakini wao tayari wanakuwa na ile awareness na wana ule utaratibu wa kufanya nini, wa kudispose mifuko yao. Lakini sasa tukija kwetu sisi Tanzania tunaona jinsi gani mifuko ya plastiki imezagazagaa. Ukienda beach unakutana nayo, ukienda misitu unakutana nayo, ukienda kwenye national parks unakutana nayo. Kwa ni kitu ambacho kinafanya nini, kinaharibu mazingira yetu. Na kama ukiangalia aquatic animal science, I mean science ya afya ya wanyama wa majini.
Wanyama.
Yaani wale wanavyoona ile mifuko kama makopo ya plastiki au mifuko wanakuwa wanaila. Kwa wanapokuwa wanaila ile inaletea effect. Kwa sisi tunapokuja kula ile samaki inatuletea sisi athari kama kansa.
Oh.
Exactly. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaona kwamba kuna na vile, I mean, zile species za wanyama ambao wanahitajika katika jamii yetu inakuwa inafanya nini, inapungua. Kwa hiyo ni athari moja sana, moja kubwa ya mifuko ya plastiki. Lakini pia tunaona kwamba jinsi gani mifuko ya plastiki inaenda kuziba I mean, infrastructure zetu. Kwa mfano tukiangalia kwamba infrastructure nyingi sana za Dar es Salaam, mvua ikinyesha inatokea mafuriko, lakini ukija ukiangalia main source kubwa ni kuganda kwa ile mifuko au makopo ya plastiki katika hizo infrastructure.
Kwa sababu yenyewe haiozi.
Haiozi, yani miaka it takes almost 5000 and more years kwa ile mifuko kudecompose.
Oh, okay.
Yani ikishatupa katika ardhi inaishia tu kumeng'enyuka, lakini haidecompose compared to vitu kama makaratasi au katani, vitu ambavyo vinaweza kufanya kudecompose.
Oh.
Kwa hiyo iko ni kitu kimoja ambacho inabidi tujue kuhusu plastiki. Lakini pia tunaona kama matumizi kama unajua siku hizi hata wakipika mama ntilie wanachukua ile mifuko wanafunikia kwamba inaongeza ladha.
Wanafunikia, yes.
Kwa hiyo hatujui kwamba zile kemikali au zile chembechembe za plastiki tunavyozi take in tunafanya yani zinazidi kuunganika, yani kunakuwa kuna bioaccumulation, inaitwa bioaccumulation.
Kwenye chakula. We, hem subiri kwanza hapo hapo. Wakifunika sufuria na nailoni pale, Sisi tunakula chakula tunapata madhara.
Tunapata madhara.
Darobi, naomba usikilize hili swala kwa sababu wewe ukipika wali, pilau unafunika na mifuko ya plastiki.
Yaani kitendo cha kwamba ile unavyofunikia na ile mfuko wa plastiki unapata ile heat. Yaani kunakuwa kuna decomposition, very small decomposition of plastic materials ambazo zinakuja zina accumulate, zinaita bioaccumulation. Zina accumulate labda kwenye ini au kwenye figo. Kwa hiyo inaweza ikaleta, at the end of the day inaleta cancer. Kwa hiyo hiyo ni effect kubwa sana ambayo ipo katika nini. Lakini pia mifuko ya plastiki tunavyotumia kuwasha moto. Mama anaenda kawasha, Frida kawashe moto.
Yo
Yes, yes.
Unawasha.
yo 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 yo.
Yaani vile unavyowasha kunakuwa kuna emission of gases ambazo
Yeah.
Sana sana.
exactly unasikia ile harufu ile ambayo inaweza kuleta suffocation to death, au pia ile, I mean, zile gases zinakuwa emitted zinaenda zina accumulate, zina form, zina lead to greenhouse effect, global warming inasababishwa zaidi. Lakini pia kunakuwa kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Tunaona kwamba sasa hivi mvua nyingi zinakuja, yani kunakuwa hamna ule taratibu. Unajua hata wazee wa zamani walikuwa wanajuaga kwamba kipindi hiki mwezi wa 6 mpaka mwezi wa ngapi kunakuwa kuna mvua. Lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna mabadiliko ya, unaita mabadiliko ya climatic changes. Yani kunakuwa hamna ule utaratibu wa climatic conditions kama zamani. Kwa hiyo pia ni effects moja ya nini? Ya plastiki. Lakini zaidi sana hii, yani hii mifuko ya plastiki tunavyotumia katika kufungashia, tunavyotumia katika kuwashia jiko, yani ile cancer, yani cancer is the biggest one that affects
Yes, yes.
Unawekewa chips humo.
our health.
Sasa
Unawekewa chips.
Yani.
da, sasa Frida. I say hapa hatari sana. Kwa wale naomba nitoe emphasis kwa wale wote ambao wanapika chakula na kufunika na mifuko ya plastiki. Jamani, kwa afya si nzuri, na pia kwa wale wote ambao wanawasha mkaa, tuko wengi sana kwa kutumia mifuko ya plastiki.
Sana, sana.
Wote mnaniangalia, tuko wengi sana tunawasha moto kwa kutumia mifuko ya plastiki. Hapana, tujaribu tutafute mbadala mwingine. Sasa narudi kwako Frida. Tunaacha kutumia mifuko ya plastiki ambayo tumekuwa tukitumia. Chochote unachoenda kununua kinawekwa kwenye mfuko wa plastiki. So, ukitaka kubeba sijui nini, mfuko wa plastiki. Yaani mfuko wa plastiki. Sasa tukiacha kutumia mifuko ya plastiki, tutatumia nini sasa?
Okay, asante sana. Labda nikukumbushe kwanza kwamba I mean, years back kulikuwa hamnaga plastiki. Yani this is the innovation ambayo imekuja. Kwa hiyo sasa unaweza ukajiuliza, je, zamani kabla mifuko ya plastiki haijaja tulikuwa tunatumia nini? Au wazee wetu?
Mimi sikumbuki mwenzangu.
Okay.
Mimi nakumbuka tunatumia mifuko ya karatasi.
Exactly.
Mimi hata sikumbuki.
Mifuko ya karatasi au mimi kama mimi nyumbani mama alikuwa na vikapu viwili. Yaani hivyo vikapu, exactly.
Ah, vikapu.
Vikapu hivyo ndo mama akiwa anaenda Kariakoo, akiwa anaenda wapi anavitumia.
Ndiyo kweli vikapu.
Lakini exactly. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba kumbe innovation ya mifuko ilikuja baada ya sisi kuwa, yani ilikuja baada ya sisi kuwa tunatumia, kwani zamani tulikuwa tufungashii na ni chakula. Tulikuwa tunafungashia, lakini pia tulikuwa tunatumia mifuko mingine kama mifuko ya karatasi, woven bags, vikapu.
Woven bags ndo vikapu.
No, woven bags ni zile ambazo zimetengenezwa kwa katani.
Aha.
Ah, yeah.
Exactly, woven bags. Lakini pia kuna hizi PVC, I mean polyvinyl bags. Yani ni kama kuna, okay, sijaja na sample, but I think nitawapa ili muweze kuelimisha jamii zaidi kuhusiana.
Ni hizo ambazo zinakuwa zina colors tofauti.
Zinakuwa na colors tofauti, exactly.
Yes, na mimi nilikuwa naziwaza hizo.
Inakuwa kama kamba za kufungia bati.
Yani zinakuwa kama mfuko, kama kitambaa.
Ni mfuko fulani vizuri, unaweza ukaenda navyo kokote.
Lakini pia tunaona kwamba kama vitu kama vikapu au hizi woven bags tuna emphasize zaidi kubadilisha kutoka kutumia plastiki. Unajua mtu ukitumia plastiki umefungia chips unatupa. Lakini unapotumia kikapu unajua thamani yake. Kwa hiyo utatumia, utaendea Kariakoo, utaendea wapi, lakini at the end of the day utachukua, utakiweka, ili uje kutumia, exact, no, ule kwa hiyo hiki kitu tunaona kwamba bado tunazidi kuzindua zaidi hata wale ile factory ya zamani ya kutengeneza kwa kutumia hizi katani, ile ususi,
Na utamaduni pia utarudi wa zamani.
It's coming back.
it's coming back. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunatumia plastiki, hata ule utamaduni ulikuwa umeshafanya nini? Umeshakufa.
Sasa Maslahi Queen wanabebaje vikapu?
Tunabeba tu, tunabeba.
Maslahi Queen
Watabeba tu.
vikapu tena. Au tunavitengeneza kiswaga.
Utamaduni lazima uendelee. Alafu mimi ninavyo viwili, kama huna njoo nikupe cha kwangu moja.
Vikapu tunavitengeneza vikapu kiswaga swaga.
Sasa ni ipi njia sahihi sasa ya kuteketeza hii mifuko? Kwa maana do imejazana. Watu wengine wanauza mikoba ndani wanajaza mifuko ile mkoba upate kutuna. Sasa unaifanya kuifurumundua namna hii.
Sio tu mikoba peke yake, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinauzwa vinakuwa wrapped kwenye plastiki. Kuna nguo zinauzwa zinakuwa wrapped kwenye plastiki.
Yeah.
Mimi hapa nina nguo iko kwenye gari iko wrapped kwenye plastiki. So
Tunateketeza vipi?
Okay, njia sahihi ya kuteketeza plastic ni through incineration. Unajua incinerator ni mashine ambayo ina uwezo wa kuteketeza materials, sana sana waste, at a very high temperature, it's more than 5000 degrees centigrade. Kwa hiyo ni ile hali ya kwamba unavyochukua ile plastic unavyoweka kwenye incinerator, in a second, in a half a second imekuwa
Hiyo sasa Frida, hapa unaongea kisayansi sana.
Mm.
Hebu mimi naomba uongee ili Mwajuma pale wa Mwananyamala kwa Kopa
Anaweza kaelewa.
We uwanja wa fisi kule kweli
aelewe. Ehe, ehe.
Ana Mwajuma hiyo ni
kabisa.
Kwamba hiyo incinerator sijui nyumba kwa hiyo tunaweza tukateketeza ndio kwa large scale.
nini haelewi mwenzako.
Kwa nyumbani hivi plastiki tunaziteketezaje?
Sasa tunasema kwamba yani hapo nazungumzia large scale, I mean large scale disposal of plastics, lakini kwa nyumbani tunakataza kabisa I mean, utumiaji wa plastiki.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi serikali imetoa njia kwamba wale wote wenye maduka yao au wenye nyumba zao, unajua sisi wengine tulikuwa na tabia ukishatumia mfuko wa plastiki unauweka utautumia siku nyingine, sio
Yeah.
Yes, true.
hauna haja ya kununua tena mfuko mwingine.
True.
Kwa hiyo what you're supposed to do ni kwamba ile mifuko yako yote mtafute kiongozi wako wa mtaa, kitongoji, manisipaa, mpelekee. Kuna special place ambako kuna zile incinerators ambazo zitafanya nini? Zitaenda kuteketeza ile mifuko.
Ah.
Lakini usitupe kwenye dustbin. Kwa sababu ukishatupa kwenye dustbin, at the end of the day itaenda kupelekwa katika landfills, bado effect itakuwa ile ile.
Itakuwa ile ile.
Kwa hiyo sasa hivi inaona kwamba serikali tayari inafanya more actions kwa kufanya au kwa kutumia hao viongozi wao wa mtaa, wanapita wanaambia, jamani, kama una mfuko leteni kwenye ofisi yangu, jamani, kama una mfuko diwani, wajumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo what you're supposed to do right now, kwa sababu sisi hamna nyumba ambayo itakuwa na incinerator, incinerator, incinerator. Kwa hiyo wewe kama ndugu, mzazi, kijana, una mfuko wako ndani, uchukue upeleke katika kwa kiongozi wako wa mtaa au kitongoji au wa
Na
Naona hitaji haya.
serikali.
tamko limetolewa kwamba watu wote tupeleke kwenye serikali za mitaa.
Tamko limetoka.
Yeah.
Exactly.
Kwa hiyo pale ndo tupeleke mifuko yetu yote.
Na message tunapokea kwenye simu.
Na message pia.
Yes, tupeleke mifuko yetu yote ya plastiki na nilikuwa nimesoma agizo kutoka kwa serikali likitoa muongozo wa msako wa mifuko hii ya plastiki, kwa sababu walijua kwamba itakuwa chaos.
Mm.
Kwa hiyo muongozo ule nilikuwa na usoma ukawa unasema kwamba watu ambao wamepewa dhamana hiyo ya msako waufanye kiustaarabu, wasiingie manyumbani kwa watu, yani msako uwe wa amani.
Mm.
Yeah.
Unajua, kwa sababu lengo ni kulinda mazingira yetu. Lengo sio kumcriminalize mtu au kumtesa mtu au vitu kama hivyo.